Mradi wa maji kijiji cha Ndono, Rutona na Kizengi. Wanufaika. Vijiji vinavyonufaika kwenye mradi huu ni vijiji vitatu: kijiji cha Ndono, kijiji cha Rutona na kijiji cha Kizengi. Idadi ya wanufaika ni watu 4127. Chanzo cha fedha hizi ni mfuko wa PBR, yani kutoka serikali kuu. Mradi huu pia umetekelezwa na mkandarasi unaitwa Waterways na ulianza kutekelezwa tarehe 25 Septemba 2022 na kimsingi umekamilika tarehe 27 Januari 2023 na sasa uko kwenye hatua za matizamio. Gharama za mradi. Mradi huu umegharimu shilingi milioni 253,657,600.24. Hali ya utekelezaji. Kazi zilizopangwa kutekelezwa. Kwanza ni ujenzi wa vituo vitatu vya kuchotea maji vya malipo ya kabla katika kijiji cha Ndono na ujenzi wa kituo kimoja cha kuchotea maji cha malipo kabla katika kijiji cha Kizengi na ujenzi wa kituo kimoja pia katika kijiji cha Rutona. Mbili, ujenzi wa mlingoti wa mita 5 na kuweka simtenki la lita 5,000 kwa vijiji vya Ndono, Rutona na Kizengi. Ufungaji wa mfumo wa uzalishaji wa umeme wa jua, yaani solar system, ambavyo hivi vimefungwa katika vijiji vya Kizengi na kijiji cha Rutona. Uchimbaji wa mtaro na ulazaji wa bomba pamoja na ufukiaji wa bomba katika umbali wa kilomita 3 katika vijiji hivyo ambavyo nimevitaja vya Ndono, Kizengi na Rutona. Kwa simu au kwa wakala, akija hapa na kinga maji yana. Hali ya utekelezaji. Mradi huu umetekelezwa kwa 100% na kiasi cha fedha ambacho kimelipwa hadi sasa ni shilingi milioni 228,291,840. Kuna fedha za retention ambazo anakatwa mkandarasi kabla ya malipo yake ya mwisho kama fedha za matizamio. Mradi sasa unatoa huduma na bei ya maji kwa ndoo ya lita 20 shilingi 50, na mwananchi ana uwezo wa kupata huduma muda wote ambao anahitaji kuja kuchota maji kwa sababu hakuna msimamizi wa kituo. Manufaa ya mradi ni kwanza ni kupunguza changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama. Na pengine ningefafanua kidogo hapa Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, mradi huu umetekelezwa kutokana na changamoto kubwa ambayo kijiji hiki kilikuwa kinayo. Kilikuwa kina kisima lakini hapakuwa na motorized pump kwa maana ya kusaidia. Sasa palikuwa na changamoto pia kwenye eneo letu la shule ya sekondari. Wanafunzi walikuwa wanatoka kwenda kuyatafuta maji mbali. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inayojali sana wananchi wake na wanafunzi ikaamua kuwekeza mradi huu ili kwamba wanafunzi wawe na concentration ya kusoma tu, huduma za maji waweze kuzipata shule.
Yetu ya Uyui kwa ajili ya kuja kutuwekea jiwe la msingi kwa huduma ya maji, kwa sababu tulikuwa tuna shida sana ya maji Ndono, hususan wananchi na wanafunzi wetu wa sekondari. Ilikuwa ni matatizo, changamoto zilikuwa ni nyingi, hususan mimi nilikuwa na kelele kubwa sana kupitia wanafunzi, lakini nashukuru sana kwa mradi huu na namshukuru sana Mheshimiwa Samia, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutuwezeshea kututolea kero kama hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa wilaya, tumeupokea mradi huu kwa mikono miwili, tena tutautumia kwa furaha na faraja kubwa sana. Naomba kuwasilisha. Asante sana mheshimiwa.
Kwa niaba ya baraza la madiwani naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa kazi kubwa hii ambayo unaifanya leo Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Anatufikishia salamu kwa Mheshimiwa Rais. Tumedhihirisha mambo yake kwa vitendo. Tumeelewa kwamba akienda Ulaya anarudi na maji, akienda Ulaya anarudi na reli, akienda Ulaya anarudi na barabara. Lakini kuna wengine pia wameenda Ulaya, kuna wengine wameenda Ulaya wamekaa miaka 4, juzi wametoka Ubelgiji wamekuja na majungu, na wengine wametoka Canada, nikawa nasubiri nikajua labda wataleta hata ndoo mbili za maji, wameshuka na mabegi yao tu na majungu na maandamano. Kwa hiyo ndio tofauti ya Samia Suluhu Hassan na wengine. Mheshimiwa Mkuu, atakushukuru sana, asante sana.
Mradi huu tunashukuru sana kwa serikali kutuletea hapa, kwa vile sasa tatizo lile la wasichana kuzura usiku na watu kujisaidia ovyo limeisha. Lakini tulitaka tuongee kidogo mradi ule wa Mayombo pia.
Ambao Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya umeufungua kule, umeweka jiwe la msingi. Mradi ule watu wa Mayombo wamefurahi sana kwa sababu ulikuwa hawapati maji kwenye mradi wa Ziwa Victoria. Nao kutokana na kero kwenye ziara ya mbunge wakapiga kelele. Nimshukuru sana Waziri Aweso ambaye alichukua swala hili akalipeleka kwa Mheshimiwa Rais na baadaye akawaamuru. Kwa hiyo mkurugenzi Kivegero na Kivagaro, lakini mkuu meneja wa RUWASA hapa bwana nani Kapufi na ndugu yangu Isibiti, tulifanya kazi sana kufanikisha haya, lakini tunamshukuru sana Mama Samia. Leo tumekuja hapa kucheka na kufurahia, lakini nyuma yake kulikuwa na kazi kubwa sana na fikra kubwa ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana.
Kuona kwamba fedha tulizopata milioni 200 tunaona matokeo ya kwamba zimetusaidia kupeleka maji katika vijiji vitatu. Kijiji cha Ndono ambacho mwenyekiti na kamati yako ya maji mnasimamia, kijiji cha Rutono, lakini pamoja na Rutona pamoja na kijiji cha Kizengi. Leo hii haya maji yatawanufaisha wananchi zaidi ya 4,000 katika vijiji hivi. Tutambue ni namna gani ambavyo serikali inafanya kazi kuhakikisha kwamba tunamtua mama ndoo kichwani. Mheshimiwa mbunge, umesema kwamba hapa changamoto ya maji ilikuwa kubwa, lakini tuna shule ya sekondari ya wasichana walikuwa wanahangaika badala ya kusoma, lakini walikuwa wanakimbizana kwenda kutafuta maji. Leo hii wanatumia muda mzuri vizuri mno katika kujisomea. Yanatusaidia hata katika shughuli zetu za kila siku, shughuli za ujenzi, lakini pia yanatusaidia kuhakikisha sasa uimara wa ndoa unakuwepo katika hili eneo.
Hiyo ndio muhimu.
Make kina mama na kina baba walikuwa wanakimbizana kwenda kutafuta maji kushoto na kulia, ila sasa hivi maji yapo yanatiririka safi kabisa na mnayapata muda wowote masaa 24. Jipigieni makofi. Ambalo ninawaomba, tumeshuhudia hii miradi ni fedha za serikali. Tungesema hapa tuchangishane milioni 200 kwa ajili ya kujenga miradi hii kwa wananchi wa vijiji hivi vitatu, ingekuwa mtihani kweli kweli. Lakini milioni 200 tulioiweka hapa kama serikali, ninawaombeni muhakikishe mnatunza miundombinu hii, make ni ya kwenu. Na ndio maana kamati ya maji iko hapa. Naomba kamati maendeleo. Kwa tunaomba musimamie usiku na mchana kuhakikisha miundombinu ya mradi huu wa Ndono, Lutono, Lutona pamoja na Kizengi unadumu kwa miaka mingi. Ndugu mwenyekiti na ndugu viongozi, ninaomba niwashukuruni sana kwamba leo nimepata heshima tena ya kuja kuweka jiwe la msingi mahali hapa, kutokana na jina na heshima ya mradi kwamba ni maji ambayo tunayatumia kila siku, na umuhimu wa maji ni kwamba kila mmoja anapoamka asubuhi ni lazima kwanza asalimie maji. Ni nani hajasalimia maji hapa? Kwa muone jinsi maji yalivyo na umuhimu. Kwa maana hiyo na kwa umuhimu huo, ninaomba huu mradi utunzwe sana sana sana, isije ikawa baada ya mwezi mmoja huu mradi haufanyi kazi. Ya Rais Samia Suluhu inataka hii miradi idumu. Nyie ni mashahidi. Zamani ilikuwa wakati unakwenda kwenye mradi
Unaweka kadi.
Gusisha kidogo.
Yeah.
Na salio yako inaonyesha.
Lakini pia salio kwenye kadi yako inaonekana pale.
Kabinzema hayo.